Ndugu zangu, misikiti imejengwa na inaendelea kujengwa, na sisi Waislamu sote tuna wajibu wa kuitumia misikiti inavyopaswa. Tuitumie kwa sala, kwa kusali, tuitumie kwa kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu, lakini tuitumie vile vile katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndani ya jamii zetu kuna mema ambayo lazima tuyafanye. Ndani ya jamii zetu kuna mabaya ambayo lazima tukatazane. Kwa hivyo ningependa nisisitize umuhimu wa kuitumia misikiti kwa kufanya ibada za sala. Msikiti mkubwa kama huu isije ikatokea tena mshajengwa hivi mzuri kiasi hichi, mazingira yake ya kufanya ibada kabisa kabisa, lakini safu moja au mbili. Lazima sote tutekeleze wajibu wetu wa kufanya ibada kama tunavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Kipindi hichi Mheshimiwa, misikiti hii mikubwa inayofunguliwa na kwenda kwako kufungua hii misikiti, kama kuna zama Mwenyezi Mungu ametuletea kiongozi mwenye kheri na baraka zama hizi. Hizi zama zina neema sana hizi. Hata wazee wa miaka 70 wamefurahi, unawasikiliza, na wale wengine wa penjeni jamii wamefurahi. Kila mmoja katika, yani Mheshimiwa Rais nilivyomsoma mie muda huu mfupi, anataka kila mmoja amridhishe, japo kwa ni ngumu, lakini anataka kila mmoja amridhishe vile anavyotaka hali yake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Kazi unaifanya ni kubwa na sisi tunashuhudia.